Asalamu alaikum mtazamaji wa Ayoma Media YouTube, Ayoma TV Instagram. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Leo ni Alhamisi ya tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Karibu tutazame taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Shukrani kwa Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Karibu tutazame taarifa za magazeti ambazo wahariri wa habari za michezo wameamka nazo kwa siku hii ya leo, na kama ambavyo unashuhudia mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, na habari picha kubwa anaonekana hapa nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans BM33 Bernard Morrison katika moja ya mazoezi ya kikosi hicho, na kubwa zaidi lililoandikwa hapa, liwalo na liwe, Nabi aapa, BM33 Feitoto wapewa kazi maalum, kocha Simba ampa ujanja. Nabi aapa, BM33 Feitoto wapewa kazi maalum, kocha Simba ampa ujanja. Ndio taarifa kubwa ambayo imebebwa katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo. Lakini habari nyingine hapa, Mgunda noma apania kishindo kwa Mkapa, apania kishindo kwa Mkapa, asema lazima kieleweke, kambi yazidi kunoga. Asema lazima kieleweke, kambi yazidi kunoga. Tafahamu kwamba mechi ijayo kwenye ratiba hapa inaonekana ni Al Hilal dhidi ya Young Africans Jumapili Oktoba 16 kule nchini Sudani. Taarifa kubwa hizo, lakini Medo aanza na mkwara, ni kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji, kocha mpya Melis Medo. Wakati huo inaonekana wao anasema subirini mtaona, wao anasema subirini mtaona. Wakati hapa habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 7 inaonekana Mrundi aibeba Azam FC, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7 kama ambavyo nimekujuza. Mrundi aibeba Azam FC. Kumbuka Azam nao wanaingia kibaruani katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza magoli 3-0 kule nchini Libya. Bato la mwaka, vigogo watano watoana roho kunasa saini ya. Alafu habari hiyo mwendelezo wake patikana katika ukurasa wa 18. Lakini katika habari picha hapa anaonekana nyota Kylian Mbappe katika picha mbili tofauti ambazo zimetengenezwa. Moja alitengenezwa yeye akiwa na jezi ya Manchester United, wakati nyingine akiwa na jezi ya Manchester City. Europa leo ni Bordeaux dhidi ya Arsenal majira ya saa 1 na dakika 45 usiku kama ambavyo unashuhudia hivyo. Ni gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti maalum hili wenyewe wanakuambia kata kiu ya michezo na burudani. Naliweka pembeni gazeti la Mwanasport kama ambavyo umelishuhudia, na nikamata gazeti la Sports Extra Alhamis ya leo kama ambavyo unashuhudia likiwa limepambwa na nyekundu na nyeupe, njano na kijani kama ambavyo unashuhudia. Kubwa ya habari wanasema Di Agosto mnalo, Mo awafanyia kufuru Firi Chama. Di Agosto mnalo, Mo awafanyia kufuru Firi Chama. Na ratiba yao ni Jumapili saa 10 kamili jioni, Simba dhidi ya Di Agosto katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati Yanga Sports Club yafuatua mtego Sudani. Yanga Sports Club yafyatua mtego Sudani, yabadili siku ya kuwafuata Al Hilal, timu kufika kwa balozi. Injinia afungukia ishu ya Nabi kusitishwa mkataba. Injinia afunguka ishu ya Nabi kusitishiwa mkataba. Wakati show za Mgunda za muibua bosi Simba, show za Pepu Mnene za muibua bosi Simba. Wakati kafu yaipa nguvu Yanga, Al Hilali wapewa onyo kali. Aziz Ki Feitoto wampa jeuri kocha Yanga. Aziz Ki Feitoto wampa jeuri kocha Yanga. Ni gazeti hili la Sports Extra Alhamis ya leo, wenyewe wanakuambia ni uhondo tu kama ambavyo unashuhudia namna ambavyo wamepewa kipaumbele, taarifa zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sports Extra kwa siku hii ya leo. Bado tunatazama zile kubwa ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo, na kama gazeti la Jangwani, gazeti ambalo ni mahususi kwa habari kutokea kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, kama ambavyo unashuhudia kosi na jeshi la mwalimu Profesa Nasreddine Nabi likiwa linaonekana hapo. Muona Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki, lakini yupo mlinda mlango GGR pamoja na Faisal Salum Abdallah Feitoto, bila kumsahau mwenyewe Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Wakati habari kubwa inasema maamuzi magumu Yanga Sports Club, kikao siku mbili, mabosi wafumua kila kitu, washtukia njama chafu. Kikao siku mbili, mabosi wafumua kila kitu, washtukia njama chafu. Kafu yaipa onyo Al Hilali. Kafu yaipa onyo Al Hilali. Wakati kama vita vita tu, matajiri Yanga waingilia Al Hilali. Matajiri Yanga waingilia Al Hilali. Na katika habari picha hapa inaonekana rais wa CAF Patrice Motsepe, wakati yupo pia rais wa Al Hilali Hashim Hassan Al Sabot akiwa anaonekana, bila kusahau uwanja na atmosphere ya uwanja wa Al Hilali kule nchini Sudani kuelekea mechi ya Jumapili dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo itafanyika kule nchini Sudani. Wakati habari nyingine hapa, Nabi anasema tunaenda kwenye mechi ya kifo kupona. Tunaenda kwenye mechi ya kifo kupona, habari ambayo imeandikwa kupitia gazeti la Jangwani, gazeti ambalo ni mahususi kwa habari kutokea kule kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, kama ambavyo limeandika katika Alhamisi ya leo. Nitazame taarifa nyingine ambazo zimeandikwa kupitia gazeti lingine. Hili ni gazeti la Sport Raha, burudiko tosha, wenyewe wanasema hivyo, Sport Raha burudiko tosha. Na habari kubwa inaonekana hapa katika habari picha, Fiston Kalala Mayele ikiwa pia na Bernard Morrison pamoja na Faisal Salum Abdallah, bila kumsahau Juma Mgunda anaonekana pale pamoja na kikosi cha wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati habari iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Raha ni Nabi awapa, Nabi awa Mbogo. Nabi awa Mbogo, Bernard Morrison, Feitoto Mayele wavuruga Al Hilali. Bernard Morrison, Feitoto Mayele waivuruga Al Hilali. Wakati Kibadeni aitamani Azam FC, Simba wanasema Diagosto hatoki kwa Mkapa. Simba wanasema Diagosto hatoki kwa Mkapa. Na habari nyingine, Simba wapiga ramli kwa Mgunda. Simba wapiga ramli kwa Mgunda. Mastaa Simba Yanga mtegoni. Mastaa Simba Yanga mtegoni. Wakati kwenye habari ile ya wananchi Dar es Salaam Young Africans inaonekana wachezaji watengewa milioni 500. Wachezaji wa Young Africans watengewa milioni 500 kama ambavyo unashuhudia taarifa mbalimbali kutoka magazeti mbalimbali, na hili ni gazeti la Sport Raha kama ambavyo unalishuhudia katika ukurasa wake wa mbele, namna ambavyo limeandika kwa siku hii ya leo. Hayo ni yale machache ya magazeti ambayo yameandika kupitia taarifa mbalimbali za kimichezo kwa siku hii ya leo kama ambavyo umeshuhudia. Nimeanza na gazeti la Mwanaspoti, lakini Sports Extra, baadaye gazeti la Jangwani, bila kusahau gazeti la Sport Raha.